Useme hi. Hey. Na Mungu naye kama alitaka nikuwe mwanaume si angesema. We. Hey. Alafu kuna Chonde. Hi.
Hi, uko poa?
We mapenzi ishai kutesa.
Eh, shai.
Na vile uko na kila kitu ya kuonesha society, hadi matters affecting society. Hadi you are very beautiful. Unajua mimi kitu tu yenye mwanaume anaweza nipendea ni hiyo jina ya demu. But you are so beautiful. Wanaume ukiangukia chance kama hii usiachilie, si ndio? Sometimes sio kutafuta mrembo, tafuta sura ya watoto. Ni aje? Tulia. Mnanisikia? Mimi am dem wa Facebook, the president of vienyeji. Si mnaniona? Mnajua mayai ya kienyeji ni expensive kuliko broiler. Si ndio? Ni ndogo lakini ni expensive. Alafu kuna broiler imebeba makalio lakini ni ya chemical. Ama ni aje? By the way, wangapi wanaochingi DJ Afro? DJ Afro? By hakuna kipindi mzuri
Check, check. Check.
Ndugu brother, wapenzi watazamaji,
Check, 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 check. Check, check.
DJ cheza kiwewe sasa kwa DJ Afro hapo.
ndugu brother, watazamaji.
Unaona vile DJ Afro huwa inashika? Lakini shida ya DJ Afro huwezi watch na wazazi kama uko comfortable. Si ni ukweli? Juu sheng yenye anatumianga ni mbaya sana. Mimi juzi nilikuwa na watch DJ Afro. Akaleta maujanja yake mzae kukua mpaka akafika mahali akasema manzi wetu akapenda mjulus ya jamaa wetu. Na hiyo time ndio mzae akaingia kwa nyumba. Sasa mzae akaniuliza mjulus ni nini? Nikashindwa. Nikimwambia ukweli kipindi itaisha. Nikasema nimwambie nini ndio kipindi endelee. Sister akasema niambie mjulus ni nini? Mimi naye nikamwambia mzae mjulus ni msichana mwenye hajaolewa. Akawacha kipindi ikaendelea. Sasa next day ilikuwa church. Tukaenda na mzae kanisa. Mzae akaitwa mbele akapeana speech yake vizuri. Alafu akaambia kanisa sijatembea peke yangu, nimetembea Julius. Alafu akashout akasema Mjulu simama kanisa ikuone. Hapo nilitamani dunia ipasuke niingie. Juzi kuna promotion ya Safari. So kuna dem aliwin hiyo promotion ya Safaricom. Safaricom wakakuja wakamhoja, wakamwambia mrembo umeshinda hii promotion. Tuambie unafanya kazi gani na hii pesa tumekupatia utafanyia nini? Mrembo kwa ujasiri akasema mimi nafanya kazi ya kuuza body apartment hapo Mtwapa. Na mkinipatia hii pesa itanisaidia kupanua biashara. Aje? Haujashikanisha? Haujashikanisha? Kuna watoto wa shule bwana. Mchangamuke, mbona mmetulia hivi? Mbona mmetulia? Yaani cost of living ilikuwa itatusumbua hivi Kenya. Mimi nilifikiri tu ni jokes. Ndio maana kweli sasa no situation is permanent. Unaweza teseka leo na ukufe kesho. Ndio maana wengi wenu mlipewa meno ndio mume nje kwa life. Unajua kulingana na mimi nilikuwa na prefer ningepewa Wajackoyah kura. Juu kulingana na Wajackoyah, education is not the key to succeed. Kulingana na Wajackoyah, pombe ni key to succeed kwa sababu inatoa law. Na muona ni ukweli ama ni aje? Yaani nimeamua kukuja Mombasa nitafuteko tu mtu at least nitoke soko. Nani anafili kunitoa soko? Yaani kienyeji mpaka mnanikataa mbele ya watu. Wanaume hakuna mwenye nimebamba.
Nikipaka tu ka makeup naweza round off sura ikuwe ni Kiminaji. Nani ananitaka? Ah, come, come, come. Come, come. Unajua advantage ya kupenda kienyeji kama mimi, hautatumia fare yako. Mimi nakula tu githeri na shiba na kuja. Mimi hata sijui pizza ni jina gani. Are you taken?
No, no.
Sasa hapo ndio shida inaanzia. Huwezi amini hospitali yenye hauna magonjwa, haina wagonjwa kwa sababu haujui matibabu. Unajua aje matibabu yako ni safi?
So unatakaje?
Nataka yako na mtu ndio nijue ni gani.
Sasa mi nianze kugain experience kupitia kwako.
Hey, uko na volume, uko na pesa.
Pesa si shida.
Pesa si shida. Yaani kama ni private school ulilipia, alafu ikuja roho free.
Si free, mi unajua nitakulindia hiyo roho.
Awe enda. Tupatie wa baba hii moyo kwa sababu wanalinda wasichana kuliko serikali. Thank you